أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la as-sarf, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiendelea kubainisha maan almazid athulathi, maana ya vitendo vya herufi tatu ambavyo vimeongezwa herufi zingine za asili. Kama nakumbuka katika darsa iliyopita tulizungumzia mazid bi ta wa tadhif al-ain, ambao tukaelezea darsa ile imepita. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tena na wazni mwingine ambao vile vile ni mazid bi harfaini, ambayo itakuwa hiyo ya leo ni mazid bi ta wa alif ala wazni tafaala. Huu wazni tafaala una maana ambazo ni mara nyingi ambazo zinadhihirika katika sentesi, zinakuwa ni maarufu sana, ni maana nne. Waqad ishtahara fi arba'ati ma'an, imekuwa ni maarufu huu wazni katika maana nne. Kama nilivyosema siku zote kwamba hizi maana ambazo nazozielezea ni maana ambazo unaweza kuzifahamu kwa kutegemea siyaq aljumla, mtiririko wa sentesi. Kwa hiyo ukichukua kitendo ambacho kimekuwa ni mazid katika wazni huu wa tafaala, kinakuwa ima kina maana moja ya hizi maana nne pindi inapokuwa neno hilo lipo katika sentensi. Maana ya kwanza ni almusharaka, almusharakatu baina ithnaini fa akthar, ni kushirikiana katika kufanya kitendo baina ya watu wawili au vitu viwili na ziada. Huu ndio musharaka unaosemekana au uliowepo katika mazidi ya tafaala. Tukichukua hii maana ya almusharaka tunaikuta vile vile ipo katika wazni ambao tumesoma ya faala. Tumesema vile vile inafidisha almusharaka, lakini almusharaka iliyokuwepo katika wazni wa tafaala ni tofauti na musharaka uliokuwepo katika wazni wa faala. Kwa hiyo maana ya wazni wa tafaala ni almusharakatu baina ithnaini fa akthar, wayakunu, na inakuwa hiyo wayakunu kullu minhuma, anakuwa kila mmoja aliyeshiriki katika hicho kitendo almusharaka, bimaana kullu minhuma fa'ilan fi lafzi, lafzi yake inakuwa inachukua hukumu ya fa'ilan, kwamba kila mmoja aliyeshiriki katika hicho kitendo anahesabika kwamba ni fa'il. Na hii ni tofauti iliyokuwepo baina huu wazni na baina ya wazni wa fa'ala. Wazni wa fa'ala tumesema kwamba yule ambaye alianza kufanya mwanzo kitendo ndio anapewa nisbatul fa'iliya, kwamba yeye ndio fa'il alifanya kitendo, na yule aliyekuja kurudisha kulipiza baada ya kufanyiwa anahesabika kwamba ni mafuulu bihi, pamoja na kwamba wote wamekifanya kitendo. Lakini katika wazni huu wote wawili au watatu wangapi walioshiriki katika kufanya kitendo hiki wanahesabika wote ni fa'il, maana wote wanakuwa na rafi, wanakuwa na dhamma katika herufi yao ya mwisho. Tayeb, katika lafzi. Kwa hiyo unapotamka unasema huyu wa mwanzo alifanya kitendo anakuwa ni marufuu, na kadhalika yule wa pili tena alifanya kitendo pia anakuwa ni marufuu. Wa mafuulan fil maana, lakini katika maana ya hii kitendo unakuta wote wawili ni mafuulun, wote wamefanyiwa kitendo. Tayeb, hii nayo inakuwa ni tofauti na ilivyokuwa katika wazni wa faala. Tayeb, wa hadha yakhtalif an wazni fa'il. Kwa hizi maana mbili au hizi aina mbili ambazo tumezielezea hapa kwamba wote wanakuwa mafa'il na wote wanakuwa mafuulun bihi, ni tofauti iliyokuwa katika wazni wa faala. Tayeb, kwa hiyo tofauti yake ndio hiyo kwamba ule wazni wa faala mmoja anahesabika kwamba ni mafuulu ni fa'il na mwingine anahesabika kwamba ni mafuulu bihi, lakini katika wazni huu wote wanahesabika kwamba ni fa'il na wote wanahesabika kuwa ni mafuulu bihi. Lakini kuna kitu cha ziada ambacho kipo katika wazni huu ambao hakipo katika wazni wa faala, pamoja na kwamba zote zinafidisha almusharaka. Tayeb, fa idha kana alwazn faala, ikiwa ile kitendo cha mazidi cha alif cha faala Mutaaddiyan, kinakuwa ni mutaaddiyan ila maf'ulaini, kwamba kinakuwa ni mutaaddiyan kwenda katika mafuulu mbili. Basi hiki kitendo cha ambacho kimekuwa ni mazidi kwa ta na alif wa wazni wa tafaala yenyewe inakuwa swara bihadha alwazni, inakuwa kwa huu wazni mutaaddiyan limaf'ulin wahid, inakuwa ni mutaaddiyan kwa mafuulu mmoja. Kwa mfano katika sentensi hii ambayo tunaiona hapo, jadhaba ni mazid bi alif ni fa'ala. Kwa unaposema jadhaba Muhammadu Zaidan thauban, bimaana Muhammad amemvuta Zaidi nguo. Tayari. Kwa tunaona kitendo hiki ni mutaaddiyan ila maf'ulain. Jadhaba Muhammadu fa'il wa Zaidan maf'ulun bihi al-awwal wa thauban maf'ulun bihi thani. Kwa hiyo jadhaba kimekuwa ni kitendo ambacho mutaaddiyan ila maf'ulain. Tayari, kwa sababu kimekuwa ni mutaaddiyan ila maf'ulain, manake amemvuta Muhammad Zaidi nguo, yani Muhammad amemvuta Zaidi nguo yake amevuta. Tayari. Kwa hiyo maf'ulun bihi inakuwa kuna maf'ulun maf'ulain. Lakini kikishakuwa tena ni mazid bita wa alif, ikawa tafaala katika babu tafaala, maana tajadhaba, basi hii kitendo ambacho kwa mutaaddiyan na maf'ulun bihi wawili inakuwa mutaaddiyan ila maf'ulin wahid, inakuwa ni mutaaddiyan na maf'ulun mmoja. Angalia kwa mfano, sema tajadhaba Muhammadu wa Zaidun thauban, wamevutana Muhammad na Zaidi nguo. Muhammad anavuta nguo na Zaidi anavuta nguo. Kwa hiyo Muhammad ni fa'il na Zaidi ambaye katika wazni wa fa'al alikuwa ni maf'ulun bihi, hapa amekuwa naye ni fa'il. Ama thauban ambaye alikuwa ni maf'ulun bihi thani, yeye amekuwa ni maf'ulun bihi al-awwal, ndo alikuwa maf'ulun bihi mmoja. Kwa hiyo unaona tofauti iliyokuwepo baina ya fa'ala na tafaala. Bimaana fa'ala ikiwa mutaaddiyan ila maf'ulaini, basi ishakuwa mazidi ya tafaala inakuwa mutaaddiyan ila maf'ulin wahid. Tuangalie na mfano mwingine, nasema mfano nazaa Ali Mahmudan ta'aman, amempora au amemnyang'anya Ali Mahmud chakula, yani Ali amemnyang'anya Mahmud chakula. Kwa ukiangalia hapa hii nazaa ni mutaaddiyan ila maf'ulaini, maf'ul awwal Mahmudan wa maf'ul thani ta'aman. Tayari. Lakini kishakuwa mazidi ya ta na alif tafaala inakuwa tena mutaaddi na maf'ulin wahid, inakuwa tanazaa Ali wa Mahmudun taaman, wamenyang'anyana Mahmudun na Ali au Ali na Mahmud wamenyang'anyana chakula. Kwa chakula hapa ndio kimekuwa maf'ulun bihi, ama Ali ni fa'il na kadhalika Mahmudu ni fa'il. Ukiangalia wote wamekifanya kitendo cha kunyang'anyana na wote wanahesabika kwamba ni mafail. Kwa hiyo Mahmud amemnyang'anya Ali na Ali amemnyang'anya Mahmud. Kwa itibari hii Ali anakuwa ni fa'il kwa sababu amemnyang'anya nani? Mahmud, na Mahmud anakuwa maf'ulun bihi kwa sababu amenyang'anywa na Ali. Lakini vile vile Mahmud anakuwa ni fa'il kwa sababu amemnyang'anya Ali, na Ali anakuwa ni maf'ulun bihi kwa sababu amenyang'anywa na Mahmud. Ndio maana tukasema wote wanakuwa ni fa'il na wote wanakuwa ni maf'ulun bihi. Musharaka, wameshirikiana katika nini? Katika kitendo, wote wamekifanya kitendo. Kwa hiyo ni hatua ya mwanzo. Bimaana kitendo ambacho kuwa ni mazid bi alif, yani ala wazni fa'ala, kikiwa ni mutaaddiyan ila maf'ulaini, pindi kinapokuwa ni mazid bi ta wa alif ikawa katika wazni wa tafaala, kinakuwa ni mutaaddiyan ila maf'ulin wahid. Ama ya pili, aina ya pili au sifa ya pili kuwepo katika kitendo hiki cha tafaala na tofauti ya faala ni kwamba fa idha kana alwaznu faala, kwamba ule wazni wa faala ikiwa mutaaddiyan liwahidin, ikiwa ni mutaaddiyan ila maf'ulin wahid, kwamba ni mutaaddi katika maf'ulu mmoja, swara bihadha alwazn, basi inakuwa kwa huu wazni wa tafaala inakuwa ni lazima, inakuwa kitendo cha lazima, si mutaaddiyan. Tayari kinakuwa si lazima, si mutaaddiyan, kwa ni lazima. Nadhani wote tunafahamu nini mutaaddiyan na nini lazima. Kwa mfano ukiangalia nasema qatala Husainu Majidan, hii ni mazid bi alif faala, qatala Husainu Majidan. Kwa hiyo Husain ni fa'il na Majidan maf'ulun bihi mmoja tu. Lakini kishakuwa ni mazid bi tafaala, nasema taqatala Husainu wa Majidun, manake wamepigana Husaini na Majid. Kwa hiyo Majid ni fa'il na Husain ni fa'il, Majid ni maf'ulun bihi na Husain ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo kitendo hiki kinakuwa ni lazima, hakuna maf'ulun bihi katika lafzi, bi maana hakuna maf'ulun bihi katika lafzi, lakini katika maana anapatikana maf'ulun bihi. Au kwa mfano mwingine ukiangalia nasema khasamat Aishatu Fatimata, kwamba Amegombana Aisha na Fatima. Kwa ukiangalia Aisha amekuwa ni fa'il kwa sababu ndo alianza kufanya kitendo, na Fatima amekuwa ni maf'ulun bihi kwa sababu yeye ndo alikuja kujibu mapigo baada ya kufanya kitendo. Kwa hiyo hiki ni mutaaddiyan ila maf'ulin wahid. Lakini kisha kwa mazidi ya babu ya tafaala tunasema takhasamat Aisha tu wa Fatima tu, bimaana wamegombana Aisha na Fatima, bimaana Aisha amegombana na Fatima na Fatima amegombana na Aisha, wote wamekifanya kitendo. Kwa hiyo hakuna mafuulu bihi katika lafdhi, lakini katika maana tunafahamu kwamba wote ni mafuulu bihi kwa sababu huyu amefanywa na huyu na huyu amefanywa na huyu. Kwa hiyo nadhani tumeona tofauti kati ya faala na tafaala, katika faala na tafaala, pamoja na kwamba zote zinafidisha maana moja ni almusharaka. Musharaka wa faala inakuwa kuna mmoja ambaye ni fa'il na mwingine anakuwa ni maf'ulun bihi, lakini katika musharaka wa tafaala wote wanakuwa ni fa'il katika lafdhi na wote wanakuwa ni maf'ulun bihi katika maana. Kwa hii ni maana ya mwanzo ya wazni tafaala ambayo ni almusharakatu baina ithnaini fa akthara. Ama maana ya pili wazni huu wa tafaala ni atadhahuru bilfi'li duna haqiqatihi, ni mtu kudhihirika kwamba anakifanya kitendo na hali ya kuwa kiuasilia hafanyi kitendo, yani kujionesha, kudanganyia kwamba anafanya kitendo hali ya kuwa hafanyi kitendo husika. Hii ni maana ya pili ya wazni ya tafaala. Kwa mfano tunasema tanawama alwaladu, tanawama alwaladu ai adhhara an-nauma, yani amejilaza mtoto, amedanganya, amedhihirisha usingizi mtoto, yani unamuona kama vile amelala kumbe yuko macho. Kwa hiyo adhhara nauma, amedhihirisha usingizi lakini kiasili kwamba hajalala. Unamuona katulizana kimya kitandani, anasema mtoto kalala mashallah, kumbe anakusikia kila kitu na anakuona, lakini amejificha, wewe humuoni. Ukimuona unaona kama vile amelala, na huenda akawa anakoroma kabisa ili kuzidi kukudanganya. Kwa hiyo anadhihirisha kwamba amelala, kumbe hajalala. Kwa hiyo tanawama alwaladu ay adhhara an-nauma, amedhihirisha kwamba amelala, kumbe hajalala. Amedanganya, anajifanya amelala, kumbe hajalala. Au kwa mfano akasema tanasa almadinu, tanasa almadin ay amejisahaulisha mwenye kudaiwa, ay adhhara nisyan, anadhihirisha kwamba amesahau. Unaambia bwana, vipi ile deni langu? Unasema deni gani ile shekhi? Ile 2000 nikudai siku, nisahau kabisa. Anajifanya kwamba amesahau, lakini kiasili mtu anadaiwa hasahau deni lake. Kwa hiyo ukitaka kutumia lugha kuonyesha kwamba huyu anadanganya, anadhihirisha tu kwamba amesahau, kumbe hajasahau, unasema wazni wa tafaul, anasema tanasa almadinu, amejisahaulisha madini, au anajifanya amesahau mwenye kudaiwa. Kwa hiyo adhhara shay biduni au duna haqiqati, amedhihirisha kitu na hali ya kuwa si asili. Au kwa mfano ukisema taama almuallimu, taama almuallim, manake amejifanya kuto kuona mwalimu, amejifanya upofu mwalimu. Yani mwalimu ameingia darasani anasomesha na kuna mwanafunzi anacheza na wenzake, anazidi kuwasumbua sumbua wenzake. Mwalimu anajifanya kama hajamuona yule mwanafunzi, kumbe amemuona. Kwa hiyo taama, amejifanya kama ni kipofu hajamuona, kumbe kiasili amemuona. Kwa hiyo adhhara alama, amedhihirisha upofu wa kutokuona jambo hilo, lakini kiuhakika anafanyaje? Anaona. Kwa hiyo miongoni mwa maana za wazni huu wa tafaala ni atadhahuru bilfi'li duna haqiqatihi, ni mtu kudhihirisha kwamba anakifanya kitu fulani, kumbe kiuhakika hafanyi lile jambo. Tayari nadhani itakuwa nimefahamika vizuri kwa hiyo mifano. Ili tusichoshane, ili darasa isiwe ndefu, ili MB isiwe ndefu kwa wanafunzi ambao ni wavivu kudownload na wabakhili, basi naona kwa leo tuishie hizi maana mbili, tukutane tena darasa nyingine ambayo tutamalizia maana mbili zingine zilizobakia ili uwepesi kwa wanafunzi. Ama kule ambaye darasa hii ndio mwanzo umemfikia, basi njia kuzipata darasa zingine si unitumie mimi message kwamba nitumie darasa, sikutumii, kwa sababu mimi nishazituma mara nyingi, nitakuwa najitia gharama na usumbufu, na wakati mwingine sinazo katika simu. Kwa njia ya kufanya, wewe umeomba umepata darasa hii mwanzo, unataka darasa nyingine, ni wewe kurejea katika channel yangu ya YouTube ya Soud Luheta, utapata darasa zote za sarfu kuanzia tulipoanzia mpaka tulipofikia. Yaani ukiandika tu katika YouTube jifunze sarfu, basi utazipata darasa zote kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia. Kwa hiyo wewe ambaye ndio mwanzo umekuja na darasa hii ndio umepata mwanzo, njia ya kuzipata zingine wewe kurejea katika channel yangu ya YouTube. Na ukishaingia huko usisahau kusubscribe channel yangu kama utakuwa bado, lakini vivyo usisahau kulike na kucomment na kushare kwa watu wengine. Kwa leo tuishie hapa, ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane Tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.